Leo na kusogezea makala maalum kuhusiana na mwanamuziki wa Tanzania Diamond Platnumz pamoja na wanawake zake 10 ambao aliwahi kuwa nao kwenye mahusiano ama katika safari yake ya muziki pamoja na safari yake ya maisha mpaka kufikia hivi sasa. Diamond Platnumz ukiacha wanamuziki wake, ukweli ni kwamba unabaki kuwa ni umaarufu wake umetokana na kuchagizwa pia kwa asilimia kubwa na uhusiano na wanawake 10 mbalimbali maarufu kama Wema Sepetu, Hamisa Mobetto na wengine kwa kiwanda hicho cha mitindo pamoja na muziki, bila kusahau kiwanda cha filamu. Kwa kipindi cha miaka 12, jina la Diamond Platnumz limehusishwa na kuwa kwenye mahusiano na wanawake zaidi ya 10 maarufu nchini Tanzania, Uganda na Kenya. Katika mataifa hayo, Diamond Platnumz amezaa na walau mwanamke mmoja wa huko. Hata hivyo, umaarufu ama ukosefu wa fedha, habari za usaliti, kazi, migogoro ya ndani ya familia imechagiza sana asilimia kubwa kwa Diamond Platnumz kuachana na wanawake zake katika 10 ambao waliweza kufahamika mpaka kufikia hivi sasa. Mwanamke wa kwanza ni Sara. Sara ni mmoja kati ya wanawake ambao waliinspire Diamond kufanya nyimbo yake ya kwanza Nenda Kamwambie mwaka 2009 ambapo iliweza kutoka, lakini sababu kubwa ilikuwa ni mwanamke ambaye alifahamika kama jina la Sara, kwamba sababu za kiusaliti pamoja na Diamond Platnumz kushindwa kuhandle mwanamke huyo kutokana na kutokuwa na fedha na vitu vingine. Diamond anasema alidai alishuhudia Sara akichukuliwa na mwanamume mwenye fedha aliyekuwa anafanya kazi mizani Kibaha. Kwake anasema kwake magari yalikuwa mapya na ya kifahari, shida ilijikuta akipoteza Sara kutokana na hali yake. Sema alikuwa mwanamke wangu lakini sikuwa na mbele wala nyuma, basi akawa na watu tofauti tofauti. Ilifika muda akaniona mzigo akaniacha. Basi ile hasira ilinifanya nikaandika wimbo mzuri wa Nenda Kamwambie, ndio nikatoka. Na hata nyimbo zake za awali zinaulizwa Diamond Platnumz kama Mbagala, msingi wake ni kutendwa na Sara, kwa mujibu wa Diamond mwenyewe ambaye aliweza kuzungumza kuhusiana na hilo swala. Lakini mwanamke wa pili ambaye Diamond Platnumz kumekuwa na tafasiri nyingi ambayo ameacha historia kubwa kwa upande wa Diamond ni Wema Sepetu, ambaye mwana mitindo huyu ama mrembwende huyu ambaye aliweza kuteka moyo wa Diamond Platnumz, ambaye aliweza kutembea na wanaume kadhaa huko nyuma. Wema Sepetu aliwahi kutembea na Mr Blue, TID, Steven Kanumba pamoja na Charles Baba. Diamond Platnumz si mwanamume maarufu wa kwanza kutoka na kimapenzi na Wema Sepetu, Miss Tanzania huyo mwaka 2006. Lakini pia Wema Sepetu ashatoka nyuma pia na wasanii kadhaa akiwemo Steven Kanumba. Lakini inasema kwamba walishakutana klabu hapo awali, lakini wakaendelea kuwasiliana Facebook. Kipindi hicho Wema yupo Marekani, aliporudi wakaanza kuishi pamoja. Hata hivyo walikuwa kila mara wanaachana na kurudiana. Diamond alisema chanzo kilikuwa ni usaliti wa Wema. Diamond anasema mwenzangu alikuwa yupo na mtu mwingine, nikamuuliza akaniambia ndiyo, kule na kwangu anataka. Nikaja nikasikia kuwa kuna mtu mwingine tena ukiacha yule ambaye namjua. Nikachunguza nikaona kweli. Baada ya kugundua nikaona sipati ushirikiano kama wa mwanzo, alisema Diamond. Na akamalizia ni kwamba hata hivyo uhusiano wao Wema yeye alidai kwamba kuna kipindi alikuwa na uaminifu katika uhusiano, lakini alivyokuwa na Diamond, lakini alimpenda sana Diamond na alianza kuvutiwa naye pale tu alipokuwa akimfariji baada ya kutendwa na Charles Baba. Mwanamke mwingine ni Jokate Mwegelo ambaye pia ni mmoja kati ya wanawake ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Yeye ni Miss Tanzania namba 2 mwaka 2006, alitokea kwenye video ya wimbo wa Diamond wa Mawazo, na kwa mujibu wa Wema Sepetu ni miongoni mwa wanawake ambao waliweza kusababisha Diamond Platnumz kuachana na Wema Sepetu, na baadaye kabla ya kurudiana na Wema Sepetu, Diamond Platnumz alitoka kimapenzi na Jokate Mwegelo. Wema anasema tuliachana na Diamond Platnumz kutokana na usaliti wa Jokate. Tulikuwa tunapendana sana, kwake ilikuwa ni kama nimeshalizika na maisha ambayo nipo nayo na hata kama sio mazuri. Nadhani pia ilinigharimu mwanaume akishajua kwamba nimemtawala, na hivyo pia shetani pia aliingilia, kwa maana ibilisi aliingilia penzi letu. Wema Sepetu alinukuliwa akisema hivyo. Na hata hivyo baadaye Diamond Platnumz aliachana na Jokate kisha kurejea kwa Wema Sepetu, lakini Diamond Platnumz kurudi tena kwa Wema ni kitendo ambacho kilichomuumiza Jokate ambaye hakuna wala hatia ambayo aliweza kujutia kufanya hivyo. Jokate, Diamond anasema Jokate alikuwa hana hatia na hakuwahi kunikosea kitu chochote kabisa. Alafu nilimuingiza kwenye matatizo ya watu ambao ilikuwa ni alionekana picha mbaya kwa ndugu zake na watu wengine. Kwa hiyo sijui hata kwa nini ambacho kiliniingia kipindi hicho. Uhusiano wa Diamond Platnumz na Penny ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kumuumiza Penny, ambaye yeye aliweza kugundua kwamba Diamond Platnumz amerudiana na Wema Sepetu. Anasema baada ya tukio hilo lilimuumiza sana Penny, na baada ya kuondoka Diamond, bali Wema alikuwa amemshinda vita kutokana na yupo na Diamond na Wema kutawala penzi hilo. Penny anasema watu wanaachana kwa sababu nyingi. Nilihisi kwamba anahitaji kumpa nafasi, wote ni vijana na wote wakati mwingine tunahitaji nafasi kugundua vitu vipya, kuona kipi hasa unachokihitaji katika maisha. Hivyo nilihisi wote tulihitaji hicho kitu, na hivyo nikampa nafasi Wema ili kuchukua nafasi hiyo. Penny alizungumza hivyo. Kabla ya kuachana kwao, ilidaiwa kwamba Penny alikuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz na ilinunuliwa gari kwa kwenda kwa maana Penny kwenda clinic na ili kuweza kulea ujauzito huo, lakini mimba hiyo ilikuja kuharibika. Na hata hivyo Diamond katika moja ya wimbo wake alisema, katika wimbo wake wa Sikomi anasema kuna sehemu anasema wanawake bila hata kutaja jina alitoa ujauzito wake licha ya kumuhonga gari. Nafikiri mwanamke huyo ambaye alizungumza kwenye nyimbo ya Sikomi alikuwa ni Penny. Jacqueline Wolper ni moja kati ya wanawake. Uhusiano wa Diamond Platnumz na Jacqueline Wolper ulikuwa ni wa muda mfupi sana kutokana na Wolper na Diamond kama walikutana juu kwa juu. Anasema kwa maana ilivyokuwa ni Wema na Penny zaidi ya tetesi hadi pale Wolper mwenyewe alipokuja kuzungumza. Wolper anasema niliwahi kuwa na Diamond, tulikuwa na uhusiano lakini alikuwa mshirika wa kibiashara. Alikuwa hawezi kulala bila kuniona, ila tulikaa kama mwezi mmoja hivi na sasa amebaki kuwa kama rafiki yangu, alisema Wolper. Miaka michache mbele Wolper alikuja kuzama kwenye penzi jipya na Harmonize, msanii alikuwa anachipukia kwa chini ya lebo ya WCB ya Wasafi, lebo yake ya Diamond Platnumz ambayo iliacha maswali mengi kwa wawili hao, imekuwaje tena Wolper kutoka na Harmonize. Kumbukwe Jacqueline Wolper aliwahi kutoka kwenye mahusiano na wanamuziki ama star maarufu kama Bongo Flava kama Jux na Alikiba, lakini pia aliwahi kutoka kimahusiano na Rich Mitindo ambao sasa hivi wameweza kuzaa mtoto pamoja na wameweza kuoana. Dada mwingine ni Irene Uwoya. Uwoya ni kwa mujibu aliyekuwa mume wa Irene Uwoya marehemu Hamadi Ndikumana. Ni kweli Diamond alikuwa na uhusiano na mkewe, na huku akimtaja kuwa star huyo wa Bongo kwamba alikuwa na mahusiano na mke wake Irene Uwoya. Hii kwa mujibu wa Ndikumana. Anasema hivi, ni mara ngapi Ndikumana aliwahi kuandika kusema kwamba ni mara ngapi nilikuuliza kuhusu kulala na Diamond ukaapa kufa, ila mwisho wa siku mwenyewe ukasema kwa nini ulifanya vile. Ni sehemu ya ujumbe alioandika Ndikumana Instagram Agasti mwaka 2017. Hata hivyo tayari Diamond alikuwa amekwisha kanusha vikali jambo hilo ambalo liliripotiwa na magazeti ya udaku Tanzania na ushahidi wa picha za CCTV camera. Chibu alisema yeye na Irene ni kama kaka na dada na hamna lolote. Ujue Irene na mimi namheshimu sana kwa sababu hata siku ukinikuta nazungumza naye unaweza kusema inawezekana mimi na yeye tumezaliwa tumbo moja, Diamond Platnumz alisema. Mwanamuziki mwingine kwa maana ya star mwingine ni Naj. Naj ni moja kati ya wanamuziki ama ambao waliweza kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz. Penzi lao lilikuwa la siri sana na ni mara moja na waliwahi kuonekana wakiwa pamoja. Kaka wa Diamond Platnumz RJ the DJ aliwahi kuweza kuzungumzia penzi la wawili hawa kwamba Naj na Diamond Platnumz wamewahi kuwa kwenye mahusiano kwa maana ya nyakati tofauti tofauti, lakini pengine Diamond aliamua kufanya siri kutokana na Naj aliwahi kuwa mpenzi ama ex wa Mr Blue kama ilivyo kwa Wema Sepetu. Mr Blue alisema inabidi amtafute Diamond amueleze kwa nini kila mwanamke anayeachana naye anamchukua. Ni Mr Blue anasema Nilijiuliza kitu kwa Diamond, kwa nini anafuatilia watu ambao nimepita. Mwisho wa siku nikampigia simu Diamond, nilitaka nijue kwa nini msichana niliyenaye niliwahi kuwa naye huyo wa pili sasa, na nikataka nimuulize kwa nini kila anayetoka naye na yeye anatoka naye, kwa maana pia kutoka na Wema Sepetu. Zari the Boss Lady. Hadi sasa hakuna uhusiano wa Diamond uliokuwa wa drama nyingi kama za Zari. Alikuwa anapigana vita na timu Wema na timu Hamisa. Kuachana kwao ni kutokana na Hamisa Mobetto. Kuachana kwao sababu ni usaliti wa tukio la Diamond kuzaa na Hamisa Mobetto wakati wapo pamoja, na chanzo viliweza kuripotiwa na picha ziliweza kusambaa, video za Diamond na Wema wakikumbatiana ndilo lililofanya Zari aseme imetosha. Zari alisema, nimeamua kusitisha uhusiano wangu na Diamond, tumetengana kama wapenzi lakini si kama wazazi. Nitawafundisha wanangu wanne kuwaheshimu wanawake kila wakati, na nimemfundisha binti yangu maana ya kujiheshimu. Sehemu ya ujumbe wa Zari Februari mwaka 2018. Cha kushangaza ni kwamba Diamond naye alikuja kusema ana uthibitisho Zari kumsaliti. Alidai Zari aliwahi kuchepuka na mkuu, kwa maana ya mkufunzi wake wa mazoezi pamoja na mwimbaji wa Nigeria Peter wa kundi la P Square. Hamisa Mobetto, hili ni jina ambalo liliweza kuachanisha uhusiano wa Diamond na Zari. Mobetto licha ya kuonekana pamoja katika kazi, mapenzi alikuwa nayo na siri ilikuwa kubwa. Hamisa alijifungua mtoto wa pili ndipo akathibitisha ni kweli waliachana baada ya Hamisa kudaiwa kushindwa kutunza siri hiyo wakati anajua Chibu alikuwa na Zari. Hamisa Mobetto anasema nilimwambia Hamisa mimi ni baba wa mwenye familia yangu, inabidi jambo hili lilibaki kuwa kati yangu mimi na yeye. Sikupenda kuikana mimba damu yangu, ni kila siku iendayo kwa Mungu nilikuwa nampatia matumizi, alisema Diamond. Hata hivyo, Hamisa alisema alikuwa yupo tayari kuwa mke wa pili kwa Diamond kama angeamua kumuoa Zari, na walishakaa na kujadili hatima ya uhusiano wao wa siri na Chibu, ila alisema dini yake inamruhusu kuwa wanawake wawili. Hamisa anasema wakati nakutana na Diamond alijua kuna Zari na nilimuuliza, akisema mimi ni Muislamu na uwezo wa kuoa hata wanawake wawili, na mimi nipo tayari, hata kama ningekuwa nimeolewa halafu mume wangu anataka kuwa na mwanamke wa pili ningemruhusu, alisema Hamisa. Mwanamke wa 10 katika orodha hii na kufunga kuhitimisha orodha hii ni Tanasha Donna, mwanamitindo mwanamuziki kutokea Kenya. Anasema Tanasha Donna, tangu Diamond kuachana na Tanasha Donna kutokea Kenya mwanzoni wa mwaka 2022 hajawahi tena kuweka wazi mahusiano yake mapya. Ni moja kati ya mahusiano ya mwisho ya Diamond Platnumz kuweka wazi wanawake wake ambao amekuwa nao kwenye mahusiano. Kwa mujibu wa Tanasha, sababu ya kuachana kwao ni kutokana na maelewano mazuri ama maelewano kutokuwa mazuri kati ya mama mzazi wa Diamond, Bi Sandra maarufu kama Mama Dangote, ambaye anadai alikuwa anaingilia sana uhusiano wao na vikwazo vingine. Nilihukumiwa sana kwa vitu vingi kwa sababu mimi sio mwanamke mwenye tamaduni za Kitanzania. Sibaki nyumbani, kuamka na kupika, ninapenda kupika lakini ilikuwa naweza kuajiri mpishi. Kwa nini hivyo? Nafikiri nilikumbana na vikwazo vingi, watu wengi hawakutaka tuwe pamoja na wakiwemo timu yake ya familia, alisema Tanasha. Ikumbukwe hadi wanaachana tayari walikuwa wamejaliwa watoto ama mtoto mmoja ambaye ndio wa mwisho kwa Diamond, huku wakiwa wameshirikiana katika wimbo mmoja Gere, kutokana na EP ya Tanasha Donna Tela EP yenye nyimbo 4 alizowashirikisha wasanii wengine kama Mbosso na Khaligraph Jones kutokea Kenya. Ni uhusiano wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, uhusiano ambao kwa upande wa Diamond umekuwa wa kihistoria zaidi kutokana na kuwa mwanamke wa mwisho kabisa katika Mahusiano ambayo mwanamuziki huyu nguli kutokea Tanzania amekuwa na wanawake tofauti tofauti. Lakini maana ya kuletea makala hii ni mpaka hivi sasa kusikia star huyu wa Bongo Flava ni aina gani ya watu ambao ameweza kukutana nao katika safari yake ya muziki, safari yake ya mahusiano mpaka kufikia hivi sasa akiwa na watoto mmoja kutoka kwa Tanasha, wawili kutoka kwa Zari, mmoja kutoka kwa Hamisa Mobetto ambao wanatambulika na ulimwengu wote wa entertainment ukiweza kufahamu hilo. Lakini kuna uhusiano kama wa Zari, Naji, Jokate, nazungumza Tanasha mwenyewe, Hamisa Mobetto na wanawake wengine pamoja na Sara ambao walikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz.